16:27 through 28, Jesus says, "For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels, and then he will reward each person according to what they have done. Truly I tell you, some who are standing here will not taste death before they see the Son of Man coming in his kingdom." You can't get more clear than that. Clearly this is a lie. So why isn't this proof positive that mainstream Christianity is false? Obviously it is. Jesus said he'll return before some of the people in front of him are still alive, or before the generation has passed. That didn't happen. He didn't. So why do people still believe in mainstream Christianity? It should be case closed right there. Jesus lied. So what
Ndiposa andiko hili lipate kuweza kueleweka vizuri la Mathayo 16 mstari wa 27 hadi 28, haipaswi tusome Biblia kwa andiko moja na tunaamua jinsi andiko linavyosema. Jambo la kwanza katika Isaia 28 mstari wa 10, neno huwa linatuambia kwamba tunaposoma Biblia ama neno la Mungu inafaa ikuwe ni andiko juu ya andiko. Kwa hivyo jambo ambalo ni nzuri tunaposoma andiko la Mathayo 16 mstari wa 27 hadi 28 ni kuelewa andiko hili linataka kutuambia nini, na tuangalie maandiko mengine nayo yanataka kutuambia nini, yanakubaliana ama hayakubaliani. Kwa hivyo jambo la kwanza tuelewe ya kwamba jinsi ambavyo tumeelezea katika video zingine, Biblia ilipoandikwa hakukukuwa na aya, hakukukuwa na mstari. Haya yamewekwa na wanadamu ndiposa ikuwe rahisi Biblia kuweza kueleweka. Kwa hiyo chapter 16 ya Mathayo inaendelea katika 17. Hizo mistari za mwisho, mstari wa 27 ukiteremka mpaka 28, inachangia vizuri sana ama inaeleweka vizuri sana tunaposoma Mathayo 17. Ndiposa tutaelewa Mwokozi alikuwa anamaanisha nini. Na 17 mstari wa kwanza inaanza hivi: hata baada ya siku sita Mwokozi akawaita Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Kwa hivyo baada ya siku sita, baada ya Mwokozi kuambia kwamba kuna baadhi ya wanaosimama pale hawataonja mauti hadi watakapomuona akija katika utukufu wa Baba yake. Siku sita zilipoisha, ndio mstari wa kwanza sura ya 17 inatuambia Mwokozi akawatua baadhi ya wanafunzi wake ambao tunaelezewa ni Petro, Yakobo na Yohana. Akawatua akawapeleka katika mlima mrefu faragani. Mstari wa pili, akageuka sura yake mbele ya uso wake, ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea Musa na Eliya wakizungumza pamoja naye. Kwa hiyo tunaona kuna mambo yaliyotendeka walipokuwa kule mlimani, ya kwamba aligeuka sura yake ikaanza kung'aa kama jua, na mavazi yake pia yakageuka yakawa meupe sana kama nuru. Kisha kukatokea Musa pamoja na Eliya kule mlimani, wakaanza kusema pamoja naye. Mstari wa 4, Petro akajibu akamwambia, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatokea katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi na wakaogopa sana. Mwokozi akaja akawaguza akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yeshua. Kwa hivyo jambo ambalo limetokea ni jambo la ajabu. Na mstari wa 9 anawaambia kwamba hiyo habari wasiambie mtu yeyote maono hayo hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Kwa hivyo wameambiwa jambo hilo wasiambie mtu yeyote. Mambo haya mtazamaji, ambayo yamenenwa katika sura ya 17 ndiyo mambo ambayo yanadhihirisha Mwokozi atakapokuja kutakuwa namna gani. Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 13 na 16. Tuone wakati Mwokozi atakapokuja kutakuwa namna gani. Nikianza kwanza mstari wa 7, anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Amina. Kwa hivyo Mwokozi atakuja na mawingu, na kila jicho litamuona atakapokuwa akikuja. Mstari wa 13 huyo Ufunuo 1, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba, na mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Kwa hivyo jambo hili linatuonyesha jinsi Mwokozi atakavyokuwa akikuja mara ya pili kutakavyokuwa. Tunaambiwa ya kwamba uso wake utakuwa unang'ara kama jua ambayo inawaka kwa nguvu zake zote. Na tumeona pale katika Mathayo 17 walipokuwa mlimani, tumeona ya kwamba Mwokozi uso wake ulibadilika ukawa kama jua, kiwango kwamba hawa wanafunzi watatu hawangeweza kustahimili hiyo miale ambayo ilikuwa inatoka katika uso wake, bali walianguka chini kifulifuli mpaka wakati maono hayo yalipotimia. Kwa hivyo tunakuja kuonyeshwa ni kweli kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamesimama pamoja na Mwokozi alipokuwa akiongea katika Mathayo 16 mstari wa 27 kwamba kuna baadhi yenu hawataona mauti mpaka watakapomuona Mwana wa Adamu akija. Kweli tumeona Petro, Yakobo na Yohana waliona maono jinsi Mwokozi atakavyokuja mara ya pili, na wakaonyeshwa jinsi kutakavyokuwa. Petro anaongelea jambo hilo katika kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 18. Kumbuka Mwokozi aliwaambia kwamba wasiambie mtu maono hayo hata yatakapotimia, wakati atakapokufa na kufufuka. Kwa hivyo baada ya kufufuka kwake na kupaa, Petro anaongelea maono hayo akisema hivi, Petro wa pili 1 mstari wa 18 anasema, na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Kwa hivyo Petro walisikia sauti hiyo, na ndiposa ananena hapa kwamba walisikia sauti. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba Petro, Yakobo na Yohana hawakuona mauti mpaka walipoona katika maono Mwana wa Adamu akija katika utukufu wa Babaye. Labda waweza kuuliza Musa na Eliya walikuwa wanamaanisha nini? Hiyo ni katika video nyingine siku zijazo. Lakini kwa sasa tulitaka kuonyesha kwamba Mwokozi hakusema uongo aliposema katika Mathayo 16 mstari wa 27 na 28 ya kwamba kuna baadhi ya wale waliokuwa wakisimama mahali alipokuwa ambao hawataonja mauti hadi watakapomuona Mwana wa Adamu akija mara ya pili. Ni kweli Petro, Yakobo na Yohana waliona katika maono katika Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Wakaona utukufu mkubwa jinsi utakavyokuwa, na wakaona Musa pamoja na Eliya wakija, na wakaona jinsi Mwokozi alivyobadilika sura yake. Kwa hivyo ni kweli jambo hilo lilitimia. Asante mtazamaji kwa ajili ya kufuatilia video hii. Ningekusii tafadhali, ikiwa imekupendeza ipe alama ya kupendeza, na ikiwa kuna jambo ambalo ungependa tulijadili ama tulifafanue kutoka katika Biblia, tafadhali tutumie hapa kwa comments, nasi tutajaribu kuweza kuunda video ya jambo hilo. Pia tungekusii subscribe ili tutakapotoa video nyingine.